Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko naye hapa David Pasco mzee wa friji bovu, na kwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Njoo tukupatie kilichokuwa bora zaidi. David Pasco mzee wa friji bovu, kwa vizuri uzima upo na ulalamiki eh?
Mi si jambo ndugu yangu, silalamiki, niko vizuri sana, niko vizuri sana.
Ndio. Na sisi tuko njema, asante sana.
Hongereni bwana. Leo nimekuja kuwatembelea ofisini leo. Mandhari mazuri sana, ni mwanzo mzuri sana.
Ndio kabisa.
Kings Media HQ. Bana, tupo hapa leo, nimefurahi kuja kuwatembelea, nimekuja kutia baraka.
Mungu mwema, Mungu mwema. Yes, na dua kidogo.
Waislamu wanasema suna, ndio.
Mdogo mdogo tunajitafuta, tutafika.
Hongereni sana.
Asante sana. Bado nataka tutazame pale mitaa ya Wekundu na Msimbazi Simba, dirisha dogo la usajili Januari ilo hapo, mpaka sasa hivi kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, namna ambavyo Simba wanacheza na nyinyi bwana mko na vyanzo vya kutosha kweli kweli kwenye habari hizi za tetesi. Tuambie dirisha dogo pale Simba kwanza limekaaje, kabla tujatazama nyota ambao watapigwa panga ndani ya klabu hiyo Wekundu na Msimbazi Simba.
Yeah, of course Januari ndio muda mzuri wa kuweza kuona kwamba nani anaondoka, nani anabaki, lakini muda mfupi sana kuweza kutanabaisha hilo, kwa sababu ukiangalia ligi imeanza juzi tu.
Yes.
Unajua msimu huu ligi imechelewa kuanza, ligi imeanza mwezi wa 9, na ukiangalia hapo katikati mambo yalikuwa mengi.
Yeah. Kabisa.
Kwanza ligi ilichelewa kumalizika, Simba na Yanga walicheza mwezi wa 6 mechi yao ya mwisho, wakaenda mapumziko, hakukuwepo na mapumziko, kwa na michuano ya CHAN pale.
Yeah.
Timu zimecheza CHAN wamaliza, hawajaenda hata pre-season. Pre-season imeenda, wameenda tu kwa muda mfupi. Kwa hiyo bado kuweza kubaini wachezaji gani ambao mpaka sasa hawajaonyesha uwezo wao. Ukiangalia Yanga amecheza mechi 4 mpaka sasa, Simba amecheza mechi 3 mpaka sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia huo tofauti au kupi nafuu ya wewe kuweza kusema kwamba sasa jamani, nani ambaye mpaka sasa hivi haja click kwenye kikosi cha Simba, nani ambaye haja click kwa upande wa kikosi cha Yanga, kwa sababu ndio kwanza timu bado haijapata muunganiko.
Okay.
Timu zote, sio kwamba Simba ameungana, sio kwamba eti Yanga pia ameungana 100%. Bado baadhi ya wachezaji wana viwango viko duni, viko chini, hawajapata nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha makocha wa timu zao. Kwa hiyo bado watu wanajaribu kupambana kuona nani anafiti, nani anaanza, nani anabaki. Kwa hiyo mimi nafikiri labda wangecheza mechi 10, 12 tungeweza kuzungumza zaidi.
Yes.
Lakini kwa ufupi sana, Simba hana wachezaji wengi ambao anaweza akawaacha kwenye dirisha dogo, kwa namna ambavyo mimi nimewatazama.
Okay. Okay.
Sijajua wao wanachokizungumza na wao wanachokifikiria.
Yeah.
Kwa hiyo upande wangu mimi binafsi mpaka sasa sijaona wachezaji ambao unaweza kusema hawa kupigwa panga. Mfano kwa upande wa Simba ukiangalia maeneo muhimu ambao wachezaji wamecheza mpaka sasa wote wameonyesha ubora.
Yeah.
Angalia eneo la kiungo pale, Ameondoka Fabrice Ngoma tayari, Lassine Maodo Kante amesha quiver pale. Tayari pale katikati in and off ni nyingi, kwa maana kuna muda anapata majeraha anarudi, lakini akirudi unaona uwezo wake, anapiga pasi mita hadi 40 na zinafika, na kuna muda pia anapiga mashuti ya mbali. Ni hivyo tu hajafunga, ila siku akifunga goli watu watamshangilia kwa sababu amekuwa akipiga mashuti ya mbali hata mechi dhidi ya JKT kama unakumbuka ile iliyopita.
Yeah. Okay.
So eneo hilo hilo Nabi Kamara ameclick kiraka kabisa, kile kina uwezo wa kucheza maeneo mengi kama fullback ya kushoto, anaweza kucheza kama namba 6, namba 8, zote anazima vizuri kabisa.
Okay.
Ukiangalia eneo lile la bado hujamuona Daudi Semfuko Charles Daudi Kagoma tayari amesha click tangu msimu uliopita.
Yeah. Yeah.
Eneo la backline pale tayari amekwisha ingia pale Chamou Karaboue na Rushine The Rock, hiyo ni complete defenders wa Simba. Pia ameongezeka bwa mdogo Wilson Nangu naye ameclick yuko pale. Eneo la goalkeeping tayari Yakubu amechukua nafasi, Kamara amepata kuumia. Ukiangalia maeneo mengine Awesu hadi leo hajaonekana.
Yeah.
Unaweza ukaulizwa Awesu amesajiliwa Simba? Yuko Simba Awesu, lakini hayupo uwanjani. Ukiangalia kwa upande wa wachezaji wazawa, Mzamiru Yassin Said Selemba bado hapati pia nafasi ya kucheza mara kwa mara.
Yes.
Ukiangalia Ladack Chasambi pia huwa hapati nafasi ya kucheza, lakini ukiangalia ni mchezaji mzuri. So bado kocha anajaribu kuangalia wachezaji gani ambao watakuwa anawapa nafasi wapate mwendelezo kwenye kikosi chake. Kwa haraka haraka maeneo kama ya Mohamed Bajaber Starboy ndio mchezaji ambaye watu wengi wanaweza wakazungumza kwamba bana huyu inabidi atupishe.
Yeah. Dirisha dogo atupishe huyu.
Nimeona maneno kama hayo, lakini pia ukiangalia zaidi Wanaosema pia ni mashabiki wa watani na wengine wanasema huyu bwana ni kama kuku wa broiler huyu.
Yeah.
Mchezaji kama kuku wa broiler laini laini huyu.
Yes.
Bado hajaimarika na bado hajakaa sawa, lakini ukiangalia hata leo katika mechi ya kirafiki amecheza dakika kama 25, ameingia dakika 65 akazima zake kama dakika 25 kwenye mechi ya leo.
Ndio.
So ameanza kupewa nafasi ya kuingia. Alipata majeraha ambayo alipata kwenye pre-season kule Ismailia, lakini mchezaji mzuri leo timu ya taifa ya Kenya alikuwa anaitwa.
Ndio.
So huwezi ukasema leo eti Bajaber aachwe wakati hajacheza, aachwe wakati bado hatujaona kitu alichonacho.
Very sure.
Kila alichokifanya na timu ya polisi ya Kenya bado hajaonyesha akiwa Simba. So wanaosema ni watu ambao hawajui mpira.
Kabisa.
Injury zipo, lakini mchezaji anapopona huenda akarudi kwenye ubora wake.
Yeah.
Budo Mutale ameshawaka, unamkataaje Budo Mutale? Ile ni kachumbari ndani ya ugali. Unaweza ukala pilau bila kachumbari wewe?
Ni ngumu.
Yule ndo anawafurahisha, anawachezea chezea muziki, watu wanafurahi, lakini akiingia uwanjani hapotezi mpira, anaonyesha ubora mkubwa sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Labda niambie Neo Maema anapaswa kukaza, sababu Neo Maema ndo one of the best mchezaji anayolipwa most paid, alipwa mshahara mkubwa yule, unaelewa eh?
Fedha nyingi.
Neo Maema kama hatabadilika, kama hataongeza kile alichokuwa anakifanya akiwa na Masandawana na alichokuwa anafanya kipindi akiwa Mamelodi Sundowns, the Brazilians Caballero, Simba wanapaswa kumwangalia kwa jicho jingine, kwa sababu eneo lile lina watu wengi sana.
Yes. Yeah. Yeah.
Ukiniambia eneo la namba 10, namba 8, namba 11, Simba wamesheheni sana, sababu sasa hizi kuna Morris Abraham amewaka sana. Hata Jean Charles huwa anajifikiria kwa Morris Abraham, si unaelewa eh?
Yes.
Huyo Joshua Budo Mutale anaweza kucheza pia kama namba 10, Awesu pia kama namba 10. Kwa hiyo ukimwangalia haraka haraka mchezaji wa kigeni ambaye bado hajaonyesha ubora wake ni Neo Maema kwa upande wa Simba. Hapo ndipo ambapo mnaweza mkasema labda Simba wanaweza wakafikiria dirisha dogo kuangalia mustakabali wa Neo Maema, lakini kama huyu Bajaber Starboy atashindwa, ametoka kwenye injury, atashindwa kuonyesha kwenye hii michuano ya CAF, sababu nafikiri anaweza kupata nafasi ndogo ndogo.
Okay. Kuonyesha. Yeah.
Kama atashindwa pia kuonyesha kwenye ligi katika raundi hizi za kwanza, mzunguko wa kwanza, unaweza ukasema pia naye pia anaweza akapewa mkono wa kwaheri, kwa sababu uwezo kama mchezaji wa Simba alafu unatokea bench au unapewa dakika chache labda 10, 20, utakuwa unakula hela za bure. Kwa hiyo tusubiri kuona hawa wachezaji watafanya kitu gani.
Yeah.
Lakini kwa sasa kwa jicho langu nilomuona haraka, nimemuona Neo Maema ni mchezaji ambaye kusema kweli anapaswa kuimprove, unless otherwise wengine wako sawa. Wanasema kwa nini Mukwala Dese afungi? Mukwala Dese sio mchezaji ambaye unaweza kumtegemea leo akafunga na kesho akafunga.
Yeah. Yes.
Yule anaamkaga na maruani yake. Maruani yake akiamka nayo vizuri, anakupiga hata 3, 4, anakubutua.
Anakupa matokeo.
Ni mchezaji mzuri na amekuwa ni mchezaji msumbufu kwenye plani ya mwalimu, ana fit.
Ndio.
Ndio maana unaona kuna muda anapangwa na Soa anatokea benchi, Mukwala anaanza. So bado wana washambuliaji wengi wazuri na lazima utampongeza hapo ya kocha Fadlu Davids, alifanya usajili bora sana. Ameondoka Zimbwe akamweka Anthony Mligo. Upande wa Kapombe amemuongezea nguvu pale, kuna Ladack Chasambi ambaye yeye yuko bench huwa hatumiki.
Yeah.
Leo amecheza Chasambi, leo amecheza leo na Chasambi kafunga goli leo. Kwa hiyo nakupa tu Chasambi leo kacheza, Kapombe leo hakwepo. Chasambi kacheza.
Yes.
Eneo lile ameongeza mtu anaitwa Wilson Nangu. Hatari yule mtu. Akamwongeza mtu anaitwa Rush Ndirok, Nabi Kamara, Alassane Maodo Kante, oh ogopi. Soa
Ndio.
Bajaber ambaye hachezi, amepata majeraha.
Yes.
Pale juu unampata mtu kama nani? Neo Maema ambaye bado hajaonyesha ubora wake. Kwa Simba kocha Fadlu Davids ana jicho sana la kuona wachezaji. Kwa Simba ni wachache sana wa kuwatazama, lakini tusubiri muda ufike tutaweza kuona. Kwa upande wa Yanga sasa, Yanga bana, watu waambie kuhusiana na Dennis Nkane.
Dennis Nkane. Tukiachana hapo kabla hatujafika Yanga, nafikiri Yanga tutaizungumza vizuri pia na wao kwenye segment yao kwenye mambo ya nani aondoke nani abaki kwenye dirisha dogo.
Au na swali?
Hapo hapo Simba umewataja wachezaji wazawa. Una vizuri wazawa umewataja pale, lakini hujatuambia je, wanastahili kubaki ama kuondoka?
Wazawa
Ambao uliwataja mwanzoni hawaonekani kina Awesu, Ali Awesu, Mzamiru Yassin.
kina Mzamiru. Nafikiri mkataba walionao ni mfupi, ni mdogo. Mtu kama Awesu kama atashindwa kuonyesha msimu huu, hakuna haja ya kuendelea pia kuwa naye pale.
Okay.
Ingawa ni muhimu sana kuwa na wachezaji wazawa pia kwenye timu yako, lakini kama mchezaji atashindwa kuonyesha msimu uliopita, hajaonyesha pia msimu uliopita kwa sababu msimu umeisha, hajapata game time ya kutosha.
Yeah. Yes.
Msimu huu pia ndio hivyo, kocha amekuja bado Awesu haonekani. Kwa hiyo nafikiri Simba anapaswa kupata mbadala sahihi Kuona mchezaji zaidi ya Awesu Awesu ambaye ataenda pale na confidence na kwenda kufanya bora zaidi. Mzamiru Yassin nafikiri ni muda wake wa mwisho mwisho.
Okay.
Nafikiri akimaliza mkataba anaweza akaachwa pia, kwa sababu tayari eneo lake la watu wameshachukua nafasi. Hata yeye mwenyewe kwa aina ya uchezaji wa sasa hivi meneja Pantev anakuja kufundisha pale, inahitaji wachezaji wenye nishati, energetic players, wachezaji ambao wana endurance, uvumilivu, wachezaji ambao wanapenda migongano. Sasa kila Mzamiru Yassin tayari age na imeanza kukimbia, ni ngumu kuweza kuhandle hiyo pressure.
Okay.
So kwangu nafikiri Awesu anapaswa kujitazama na kujitafakari. Mzamiru Yassin pia anapaswa kujitazama na kujitafakari pia, kwa sababu yuko kwenye danger zone kwa sasa.
Okay.
Yes.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tumeitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo Januari. Mambo yanaendelea kuwa mazuri kweli kweli. Jina langu naitwa Cisco But Quality walikuwa wanatupa nguvu ya kuhakikisha kwamba tunazungumza haya tukiwa hapa, lakini mimi sina la ziada bwana. David Pasco amemaliza hivyo, nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, si mwingine mwite Michael Royce pamoja naye Steven mwana wa Mapunda. Kwa heri.